Nilisoma hadithi ya kusisimua kuhusu mhandisi wa usalama wa kompyuta nchini Australia ambaye alikuwa na mapenzi na msichana wa ndoto zake. Alitumia dola 3,000 na miaka kadhaa kupanga pendekezo hili la ajabu la ndoa kwake. Alimpeleka kwenye mchezo wa kutafuta vitu, akitumia vidokezo kutoka kwenye programu ya simu ya mkononi aliyekuwa ameunda. Ilimpeleka kwenye safari hadi maeneo yao yote ya kupenda walipokutana. Kila mahali kulikuwa na kidokezo kingine kilichotolewa. Safari yake ilimalizika usiku huo katika mgahawa wenye mandhari nzuri, na pale kidokezo cha mwisho kilimwambia akate teddy bear aliyekuwa ameweka tangu utoto wake. Ndani alipata ujumbe uliosema, "Je, unataka kunioa?" Alisema ndiyo. Lakini angalia hili, kijana huyo mwenye matumaini alikuwa ameweka ujumbe huo ndani ya teddy bear miaka 3 mapema. Ni ajabu jinsi watu wanavyoweza kuwa wabunifu wanapowaonyesha wapendwa wao jinsi wanavyopendwa na kuthaminiwa. Vizuri, Mungu wa uumbaji alifanya juhudi kubwa kuonyesha wazazi wetu wa kwanza jinsi alivyowapenda na kuwadhamini. Na tunapoanza safari yetu ya hekima leo, tutazingatia uumbaji wa mwanaume wa kwanza, kwa sababu muhtasari katika Mwanzo 1 na maelezo yaliyotolewa hapa katika sura ya 2 ya Mwanzo yanatuambia jinsi Mungu alivyomuumba Adamu, na alimuumba kwanza. Ndiyo, nyinyi wanawake mnaweza kudhani kwa haki kwamba Mungu alihifadhi bora kwa mwisho. Vizuri, sasa hapa katika Mwanzo sura ya 1 na mstari wa 26, Biblia inatuambia, kisha Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Maelezo yanatolewa katika sura ya 2 na mstari wa 7. Kisha Bwana Mungu akamfanya mtu kwa vumbi kutoka ardhini na akapuliza katika pua yake pumzi ya uhai, na mtu akawa kiumbe hai. Sasa kuna maneno mawili muhimu kuelezea uumbaji wa Mungu wa mwanaume na mwanamke, na neno la kwanza muhimu ni neno picha. Mungu wetu wa Utatu anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Neno picha katika lugha ya Kiebrania linamaanisha kivuli cha kitu. Kwa mfano, ukisimama ukiwa na mgongo wako kwa jua na kushika nyundo, basi chini utaona kivuli cha hiyo nyundo. Kivuli si nyundo, lakini mtu anapoitazama kivuli anaweza kusema kuna nyundo mahali karibu. Hivyo Mungu anakusudia kwamba Adamu na Hawa watoe wazo kwamba Mungu yuko karibu. Neno la pili muhimu ni neno sura. Mungu anasema hapa katika Mwanzo saa 1 na madakika 26, na tuwafanye wanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sura inamaanisha kufanana au uwakilishi. Angalia, Mungu anaunda mwanadamu ili amwakilishe, hata kufanana naye kwa kiwango fulani. Nyuma nilipokuwa mtoto, mama yangu alifanya mavazi. Nilikuwa nikimtazama akifungua muundo kisha kukata kitambaa kulingana na muundo huo. Sasa muundo huo haukuwa mavazi, lakini ulifanana, ulikuwa uwakilishi wa mavazi. Hivyo maneno picha na sura yanasisitiza kwamba sifa za wanadamu vizuri zimekatwa, zimeundwa ili kufanana na muundo wa tabia ya Mungu. Sasa wanyama hawajafanywa kwa picha au sura ya Mungu. Ndivyo wanadamu wanavyomwakilisha Mungu kwa kipekee. Vipi? Vizuri, kwa asili ya kiroho, hisia ya mantiki, utu wa kweli, huruma, upendo, uwezo wa kuwasiliana kwa undani, si tu kati yetu bali pia na Mungu. Sikiliza, Mungu anataka kila mtu katika ulimwengu wetu kuangalia maisha yetu, kusikiliza maneno yetu, kuona ndani yetu kivuli, muundo wa Mungu aliye hai na anayependa, ambaye lazima yuko karibu. Sasa tunaambiwa hapa kwamba Mungu si tu anampa Adamu na Hawa picha yake kubeba, bali pia anawapa kazi ya kufanya. Katika Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu anasema wapewe mamlaka juu ya samaki wa baharini na juu ya ndege wa angani na juu ya mifugo na juu ya dunia yote. Katika Mwanzo 2 na mstari wa 15 inabainisha kwamba Mungu alimweka mwanadamu katika bustani ili afanye kazi na kuilinda. Sasa vitenzi kadhaa vinavutia umakini wetu hapa. Kimoja ni kuwa na mamlaka. Kuwa na utawala inamaanisha kukandamiza au kutawala. Mungu aliumba Adamu na Hawa hasa kuwa mfalme na malkia wa dunia, kwa kweli wakiwa na utawala juu ya raia wao.
Na ni nani raia wao? Kweli, samaki na ndege na kila kitu kilichoumbwa. Kwa njia, dhambi itawatoa kwenye kiti hicho na kuwapeleka kwenye mtaa, kwa kusema hivyo. Lakini kusudi la awali la Mungu lilikuwa kubwa. Kwa njia, muumini atarejeshwa siku moja kama kifalme, mfalme na malkia katika ufalme ujao, wakitawala pamoja na Yesu Kristo juu ya ulimwengu mpya ulioumbwa. Kuwa na utawala ni kitenzi muhimu. Kitenzi kingine muhimu ni neno kazi, ambalo linamaanisha kufanya kazi au kutumikia. Mara nyingi linatumika katika kumtumikia Mungu katika ibada. Na hatimaye kitenzi cha kuhifadhi, kuhifadhi ambacho kinamaanisha kulinda au kuhifadhi. Mungu si tu alimuumba Adamu, bali alimteua Adamu kufanya kazi. Kazi iliteuliwa na Mungu kabla ya dhambi kuingia duniani, na hadi leo kazi inaweza kumheshimu Mungu tunapofanya kazi kwa ubora na uaminifu. Martin Luther, mreformista, miaka 500 iliyopita aliita kazi yako vocatio, neno la Kilatini ambalo linatupa neno letu la wito na linamaanisha wito mtakatifu. Je, unajua umewekwa wakfu na Mungu kwa kazi yako takatifu ambayo kwa njia inapaswa kubadilisha jinsi unavyofikiria kuhusu kufundisha watoto au kuosha vyombo au kufanya upasuaji? Huo ni wito mtakatifu wa Mungu kwako. Ameweka jukumu hilo kwako katika uumbaji wake. Na wito mtakatifu wa Adamu unajumuisha hapa katika Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 19 kuangalia, kuainisha na wapa majina wanyama wote. Mungu pia anawapa wanadamu uhuru hapa wa kuchagua kufanya maamuzi. Katika mstari wa 8 na 9 wa sura ya 2 tunaambiwa kwamba Bwana Mungu si tu alipanda miti ya chakula katika bustani, bali miti mbili za kipekee, mti wa uzima na mti wa maarifa ya mema na mabaya. Sasa mti wa uzima uliashiria mpango wa Mungu kwa Adamu na Hawa kutokufa kamwe. Mti wa maarifa ya mema na mabaya uliashiria kwamba aliwapa uwezo wa kuchagua kati ya utii na haki, kumtii kama muumba wao au kumkataa. Sasa tunajua vipi kuhusu hilo? Sasa mstari wa 16 wa sura ya 2 unasema hivi: Bwana Mungu aliamuru mtu akisema, unaweza kula kwa uhakika matunda ya kila mti wa bustani, lakini kuhusu mti wa maarifa ya mema na mabaya hutakula, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Kwa njia, inanivutia kwamba Mungu anajielezea mara tano katika kifungu hiki kama Bwana Mungu. Hii inachanganya jina Elohim kwa Mungu ambalo linasisitiza nguvu ya kifalme na jina Bwana ambalo ni Yahweh au Yehova ambalo linasisitiza uhusiano wa kibinafsi na wanadamu. Sasa ni chaguo gani Mungu huyu mwenye nguvu zote na wa kibinafsi anawapa Adamu na Hawa? Vizuri, wanapewa chaguo la kuamini kwamba anajua kilicho bora kwao. Wanapewa chaguo hapa kumtii amri yake. Wanapewa chaguo la kufurahia ushirika naye au kumwasi. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba umepatiwa chaguo sawa leo? Huenda usiishi katika bustani, lakini umepatiwa uwezo sawa wa kuchagua. Unaweza kuchagua kumtii Mungu, kutembea na Mungu au kumkataa Mungu, kumwasi muumba wako. Mungu anakupenda sana kwa kweli. Anajua kwamba utafanya chaguzi zisizo sahihi njiani. Utamkosea, na hata ameandaa mpango wa ukombozi kwa wenye dhambi walianguka kama Adamu na Hawa, kama wewe na mimi. Hivyo basi leo fanya kazi yako kwa ubora na uaminifu. Ni wito wako mtakatifu. Na uamini kwamba Bwana anajua kilicho bora kwako. Baada ya yote, yeye ni muumba wako binafsi. Vizuri, hadi tutakapokutana tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.